Kwanza ilikuwaje jana mkapigana na huyo Mazoea?
Tumepigana, nimempiga. Ana nguvu gani za kunipiga yule? Unajua wadogo zako siku hizi hawana adabu. Tena wewe Mazoea ndo amezidi. Yaani kafata akili za babake kabisa.
Sio mimi.
Mkubwa. Kwani tushaliongea hili swala kuhusu babake Mazoea? Unataka kila mtu ajue hapa kuna siri au?
Mwanangu, kuna damu nyingine zinalaana. Huyu Mazoea analaana, mimi nakwambia. Tena uvumilivu ukinishinda, namuita babake aje kumchukua hapa hapa. Siwezi kufa na lawama mimi. Ni lazima nitekeleze maagizo ya mdogo wangu.
Maagizo gani?
Mama yenu aliwahi kuniambia, muda sahihi ukifika nimpe Vianze mtoto wake. Maana baba wa mtoto anajua kuna mtoto wake kwetu. Maana yeye hataki dhambi iendelee kumtafuna huko alipo.
Kwa hiyo huyo Vianze ndo babake Mazoea?
Ndiyo. Maana hata mimi mwenyewe nashangaa ndugu yangu alipata nini mpaka kuangukia pale.
Kwanza huyo Mazoea mwenyewe kwa?
Huyo Mazoea tangu nilivyomkunguta tangu jana hajarudi hapa. Msichana mdogo bado anaishi kwa wazazi wake, lakini mpaka sasa hivi analala kwa wanaume. Hata kuolewa hajaolewa. Sijui mama yenu aliwalea vipi nyinyi jamani. Nachoka mimi.
Mamkubwa. Basi mimi nipo hapa mpaka jioni. Nitamsubiria Mazoea mpaka atakaporudi. Nitajua mimi naongea naye vipi ili jambo likae sawa. Ila naomba asijue kuhusu swala la baba yake mpaka mambo atakapokaa sawa.
Haya, mimi nina neno alongelea weza. Tusubiri maana tunaweza tukaigeuka kuikimbia mvua, mwisho wa siku tunaanguka kwenye tope. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio. Langu jicho. Langu jicho, langu jicho.
Oya ukamu mwanangu, maisha maskani kama hivi nakaa dharau, hamna chochote, hamna pombe, hamna bangi yani. Tunafunga kama hivi dharau ujue wanangu, hamna unaje?
Wewe hapo una bei gani?
Mimi chuzi ipo hapa umboi.
Bei gani unayo wewe?
Wewe tu.
Oa, nyie watu wazima nyie, michongo gani mnaleta sasa?
Oya, mwanangu anapigana bibi na mabwana, nyie mmebiana nini?
Mimi simuelewi ujue mwanangu.
Kwa hiyo Cheusi unajikuta kidume sana au vipi? Kwa umeamua kugeuza urafiki kuwa uadui au sio? Fresh mwanangu.
Wewe unaongea nini babu? Usinyoshe maelezo, mimi sikuelewi juu ya Ashi.
Oya nyinyi, nyosheni maelezo, shida nini hapo?
Cheusi, mimi nilikuchukulia kama rafiki yangu, tena zaidi ya urafiki, kama ndugu. Yaani sikutegemea wewe ukatembea na dada yangu na kumpa mimba juu. Sikutegemea mwanangu.
Ashi, oa, nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu familia ambacho wewe ulikuwa ukijui. Mimi nimeanza kufahamiana na dada yako Lisa kitambo kabla wewe hata hujahamia hapa mtaani. Ulivyokuja kuhamia pale mtaani ndio nikaja kujua kwamba wewe na Lisa ni nini? Ni mtu na mdogo wake. Hasa hapo kosa yangu liko wapi eti kinda eh?
Ah, sawa. Tufanye umefahamiana naye muda mrefu. Ah, na kuhusu kufanyia mambo yenu nyumbani kwangu, umeshindwa kumpeleka nyumbani kwako wewe?
Ashie, sema maisha kweli, maisha ya kibinadamu ujue, nyie wote washikaji ujue. Haya mambo ya kisela, mnakaa chini, mnatula, mnasikilizia, mnamalizana kisela. Mnakuja mnapigana kama hivyo, mnachambombea ndo nini mjomba? Oya, sikia Cheusi, Ashi, tukaeni chini kikao cha masela, kinaisha kisela hicho. Wakaa chini.
Poa Ashi, nisamee mwanangu, nilikuwa sifahamu mwanangu, ni kibinadamu tu mwanangu, tuishi kama zamani familia.
Nikusamee nini? Wewe umempa mimba dada yangu, alafu huku kuna mwanamke mwingine pia umempa mimba umeikataa.
Nisikilize mwanangu, mi kuhusu habari ya mimba ya dada yako mimi nilikuwa sijui. Yaani first time another day ndio wewe leo unakuja kuniambia. Nilikuwa sielewi familia. Na yeye pia hajaniambia chochote kile yani.
Da. Sema wanangu mnachezea sana wanawake. Kwani uko kwenu hamna wanawake?
Yupo bibi yako.
Hey, hello. Unalia nini? Nini tena jamani? Mimi simetoka hapo sasa hivi hapa. Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Oya mjomba, tujamalizana.
Wewe umetoka wapi si wapi? Wewe mti mkavu, mimi sinaongea na wewe.
We mti mkavu, mimi sinaongea na wewe.
Shikamoo Danifa.
Wewe vipi, mzima?
Ndiyo mzima.
Kuna kitu chochote unataka kutoka kwangu?
Mimi sitaki kitu chochote.
Mazoea. Jana ulilala wapi?
Dunia simama tuchimbe dawa. Umebeba mimba nyingine.
Mazoea mdogo wangu. Hujionei hata huruma. Juzi jamani, juzi tu. Eh? Yaani hata mwezi haujaisha umebeba mimba nyingine. Awe kiboko.
Hey. Ah, mchizi ana bahati nyie, kapewa tena.
Kaka, mimba sio hata mchizi na 100% ni ya Ashi.
Wewe mtoto. Wewe, hivi wewe. Wewe mbwa. Wewe mshenzi, wewe mbwa. Wewe jibokoko. Eh? Wewe ni mbwa. Tena jibu lisokuwa na mchungu wala mwangalizi, mshenzi mkubwa. Wewe.
Jamani mama. Alafu mama mkubwa si astaki eh. Jana kumpiga dada yangu ulifikiri labda nilikuchekea pale. Mimi sipendi matatizo. Huyo mama yenyewe hajawahi kutupiga hata siku moja. Wewe nani unatupiga piga kila siku?
Na wewe mgonjwa wa akili tulia. Hapo ulipo mwenyewe hujijui maisha yako hapo katikati. Mguu mmoja ahera, mguu mmoja uko hospitalini. Na wewe malaya, nataka mguu mosi, mguu pili. Mpaka kwa huyo bwana wako aliyekupa hiyo mimba.
Mama mkubwa, kwani tusiongee kwanza, hayo mengine tukafuata baadaye?
Sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Huyu anakwenda kwa mwanaume wake. Huyo huyo ale mwanaume aliyekupa mimba. Na kama una maamuzi mengine, basi mimi unipe nauli niondoke nyumbani. Mbona mnapenda kunizalilisha? Wangekuwa wazazi zenu mngewafanyia hiki mlichonifanyia mimi. Sitaki kufedheheka. Wewe unakwenda kwa huyo mwanaume wako.
Basi mama mkubwa, fanya kile kinachostahili, sisi ni watoto wako.
Sikujua. Baki hapa.
Lakini mama mkubwa, kwani tusiongozane?
Najua ninachokifanya. Wewe ndiyo huyu mkatika masikio. Wote mnajua mlichokifanya. Naomba mjinyanyue, mjifungashe, twende huko. Kama unamjua aliyempa mimba, utaenda kunionyesha leo. Inuka. Twende, nakwambia niinukeni. Wewe, hebu acha viatu vyangu huko, usinitafute hapa.
Oa mchizi, mambo vipi?
Poa.
Sasa mchizi, hapa kuna jambo nataka nikuulize mwanangu.
Kumekucha sasa. Ah, jambo gani?
Ile tambo unalijua?
Ah, hapana, silijui hilo.
Nilikuwa na Kidi. Sasa nilivyotoa hii simu, akaniuliza hii simu nimetoa wapi. Mimi nilimwambia nimeuziwa. Alitaka kujua alioniuzia ni nani. Maana anasema hii ni simu yake na aliibiwa hii simu.
We baba, we vipi wewe? Kwa mimi ndo nakuuzia au?
Alioniuzia hii simu alisema wewe ndio umempa aiuze Maana yeye alikuwa na shida. Sasa mimi naomba nikuulize, hii simu ulimuibia Kidi?
Sikia wewe, usinichanganye. Mimi hiyo simu sijui alokuuzia nani, sijawahi kumjua na sitaki kumjua. Alafu mwanangu sikiliza nikwambie, mimi sijawahi kuwa na shida mpaka ikatokea mimi niuze simu. Sawa eh? Mambo yako hayo na huyo mtu wako mliouziana simu, msije mkaniletea mimi. Mimi huyo mwenye simu simjui, tafute, alafu sitaki mazoea.
Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha. Likukote baya we lolote.
Sasa nguo tunasubiri, sibora tuondoke tu.
Wewe usinitafute upande wangu wa pili na wewe.
Upande wa pili vipi na wewe bwana?
Nitakuwa hichi kidogo chako sitaki kusikia hichi.
Hiyo unaondoka lini? Aya, mkweo huyo hapa.
Mko wangu mahali uliingia wewe au? Uliona wapi nimekula mahali ya huyu mchenzi huyu? Wewe ndo Ashi.
Ndo mimi.
Kama wewe ndo Ashi basi imekuwa vizuri. Unamjua huyu?
Ndio namjua.
Unajua jana alilala wapi?
Salala hapa kwangu.
Vizuri. Na ulilala naye kama nani? Wewe usinivuruge akili yangu. Wewe mshenzi. Huyu mbwa mwenzio ana kigugumizi au?
Hapana mama mkubwa ana.
Baba, ninavyokuuliza maswali yangu naomba unijibu vizuri na ukiwa timamu. Nimekuuliza umelala naye kama nani yako?
Kama mchumba wangu.
Basi vizuri. Kama umelala naye kama mchumba, nashukuru sana kwa kunijibu hivyo. Na mimi nimekuletea kwa sababu ulichokifanya umekifanya vizuri sana. Katika tumbo lake sasa hivi kuna msebule. Sasa hivi mna chumba na sebule.
Nini?
Nini? Nini au ufe? Maana nini kipande shilingi 70 utakula au? Nisikilize nikwambie. Huu sasa hivi ni mzigo wako. Na nishakuletea. Kwa hiyo pigia simu wazazi wako. Waje na mashehe waje kuozesha ukiwa nayo nyumbani kwako.
Mama. Tuwezi tukazungumza.
Uongee na nani? Wewe si watu, changanya mbaliga tuondoke.
Mama mkubwa.
Mama mkubwa nini? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Tena usijifanye mimi leo unaniona samani mshenzi mkubwa, usingeniaibisha. Leo naona mimi wa maana eh? Baba, naomba utulie. Mtengeneze nyumba zenu vizuri, mtafute kabati. Humo ndani kwenu kwenye chumba na sebule. Ukishatulia uje kumchukulia matambara yake, mwanze maisha vizuri. Inuka hapo, nasubiri nini hapa? Muolewa wewe. Mimi ngani?
Nilimpa moyo, kumbe aliutaka mwili ameupata, anipendi tena hadharani bila ya choyo, vya dhahiri paka vya siri. Nilimpa leo anitaki tena, yani kumbe tayari machozi alikuwa maigizo. Ananipenda tokuja kuniacha ulikuwa uongo, ila mi nimeasamehe wala sina tatizo. Wacha tu ni move on, sina kinyongo, japo ndo yeye alosema daima tutakuwa pamoja,
Ukishaiuza utachukua chako cha udalali. Alafu hela yangu utanitumia.
Kwa hiyo sasa mazoea.
Kwa hiyo nini? Uza kwanza, mambo mengine tutakuja kuongea huko mbele ya safari.
ndo yeye alosema daima tokuja niacha. Ya laiti nimependa nisipopendwa, ya laiti ipo siku atanipenda. Ya laiti nimependa nisipopendwa, ila nahisi ipo siku atanipenda.
Wewe si watu una akili kweli wewe? Mambo gani sasa tunafanyiana?
Aya, shida nini baba wa marehemu?
Ah, si watu jina gani hasa hilo?
Yaani hivyo ulivyo mweusi mbaya, bora hiyo mimba tu ilivyotoka, maana ningekichukia tu hicho kitoto chenu. Asante Mungu ameniepusha tu na hiyo dhambi.
Kwani si watu? Mimi nishawahi kukosea, eh? Mbona unanichukia hivyo?
Aku, usinipe dhambi za chuki. Sikuchukii, ila pia sikupendi.
Da, sawa tu. Mazoea ipo wapi?
Kabla sijajibu hilo swali lako, hilo la Mazoea, hebu kwanza naomba nijibu swali langu.
Ehe.
Kwani wewe mara mwisho kukutana na Mazoea lini? Na maanisha kukutana, sio kuonana.
Nilimwona njiani wakati anatoka hospitali.
Da, mimi nachoka mwenzenu. Hivyo mchizi unaelewa kweli? Na maanisha kukutana, sio kuonana au kumuona.
Ah, oh. Kumbe kabla mimba haijatoka. Au unamaanisha vipi shemeji?
Ewa. Kwa hiyo tangu atoka hospitali hamjawahi kuunganisha mawasiliano ya mwili, si ndivyo?
Ndio.
Asante Mungu. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Hapa ninavyoongea naye saizi Mazoea hayupo. Akai hapa nakaa kwa Ashi.
Nini?
Ninginia ufe. Kama umenisikia habari ndio hiyo, kama hujanisikia subiri kesho kama saa hizi. Sijui umenielewa?
Yaani Mazoea anakaje kwa Ashi? Yaani kivipi? Ah, we mimi sikubali.
Kwa hiyo shoga, ndio umetupa kabisa.
Nimetupwa kivipi sasa?
Haya sasa tunafanyaje? Maana shoga wewe unayaweza. Kuhusu kuyaweza tu au uko vizuri, eh? Maana mimba umetoka kuharibu mwezi ulioisha tu. Sasa hivi una mimba nyingine. Wewe kiboko. Wewe. Ah, wewe hatari.
Tena kiboko kabisa. Umejua kuivua nguo familia yenu.
Kwa hiyo mmekuja hapa kunisema, si ndio? Ha?
Mazoea mimi unanijua vizuri tu na sio kuhadisiwa. Kwa hiyo tulia nikupe moja moja mpaka nitosheke, au nataka nikakusimange huko nje?
Hebu kwanza Mazoea. Hivi wewe na bwana shemeji mmeafikiana vipi? Ndio utakaa hivi hivi akuoi? Ah, hapana kwa kweli. Mimi sitoweza kukubali. Maana nataka ndoa iwe lelelele, iwe pambe, niingie pale nikiingia nasema yes. Mtu mwenye mwili wake kaingia mjini.
Kuhusu kuolewa mimi nitaolewa shoga yangu, ila nasubiria kwanza mamake aje, familia zikae ziungane, mtoto azaliwe, ndo mambo ya harusi ataendelea. Upo?
Haya. Hiyo mipango ya ndoa ikishakaa sawa, tugae na si ratiba ili tujipange mapema. Unasema?
Nani? Nani? Ingia.
Ina maana mnioni?
Kwani we nani? Na mbona umeingia ndani kama umeingia kwenye nyumba yako? Mama, umekosea njia au umetumwa?
Mazoea ni nani?
Saulege.
Saulege.
Mazoea ni nani? Mimi mama yake Ashi.
Sio mimi. Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira,